Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, kuongezeka kwa wakunga hospitalini kutapunguza vifo vya mama na mtoto?
Je, kuongeza idadi ya wakunga mahospitalini kusaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto? Bibi, hii ni mada ambayo kwa kweli imetusikitisha kwa sababu tulikuwa tunaelekea kwenye kupunguza idadi ya vifo vya mama na mtoto chini ya wakati wa uzazi na chini ya miaka 5, ambayo ilikuwa ni moja ya lengo ya Melania kabla ya mwaka 2025.
Hapo inanigusa. Na 25.
Sasa imeonekana kwamba kasi ya kuweza kupunguza vifo hivi imepungua, na ikiwezekana labda itarudi kupanda kama maamuzi hayatafanywa, kama tutatafuta njia za kulinda mama zetu na watoto wetu wanaotakiwa kuzaliwa au wanapokuwa wanazaliwa. Na inasemekana pia mtoto mmoja katika kila watoto 9 wa Kitanzania haishi kufikia miaka 5.
Anakufa.
Katika kila watoto 9 mmoja hafiki miaka 5 kutokana na matatizo ya uzazi, kutokana na matatizo ambayo wakati wa kuzaliwa au mkunga hakuwepo, mama akajifungua kwa na tatizo, angekuwepo mkunga angesaidia. Hayo ni matatizo, complications. Na inasemekana mmoja katika kila wamama 24 wa Kitanzania anakufa jamani wakati wa uzazi kutokana na kutokuwa na huduma nzuri za kuzalisha na kuwalea na kuwatunza mama zetu wakati wa kujifungua.
Mama huyo
Na kingine nasema asilimia 75 ya matatizo yanayotokana, yani asilimia 75 ya vifo vya mama au vinavyosababisha madhara ya uzazi yanaweza kupingika au kukinga, yanaweza kukwepeka. Kwa hiyo matatizo makubwa ambayo yanasababisha vifo na matatizo kwa mama zetu na watoto yanaweza kukwepeka akiwepo mkunga.
akiwepo daktari na mkunga yule mwenyewe.
Ndio maana tunaongea. Brother kulia hapo, unadhani idadi ya wakunga wanatosha mwenye glasses?
Madaktari na wakunga hawatoshelezi.
Wakunga sio wa kutosha au wanaweza wakawa wa kutosha, wako kati kwa kati, kwa sababu wakiwa ni wengi hawana motisha au modi ya kazi, kwa sababu mwingine anafanya kazi labda kwa kusononeka kulingana na kwamba hapati kile ambacho alidhamiria. Na sasa hivi wengi wanaenda kama ni kupata ajira, lakini si wito. Zamani ilikuwa kwamba mtu anapoenda kuwa mkunga au daktari au nesi lazima kuwe na wito ndani yake. Sasa hivi imekuwa si wito tena, ni kama ni sehemu ya ajira kupata pesa.
Kwa hiyo unaona kwako wewe hivi vifo na nini, tatizo la midwives au wakunga hakuna. Watu wanapata, kila mama anaenda kujifungua kuna mwanamke pale kumzalisha. Wakunga wapo.
Wapo lakini hawana modi, yani hawajisikii kuhamasika kuwahudumia watu vizuri.
Huduma zao zikoje wanapokuwa hospitali?
Sio nzuri, ni mbaya. Mojawapo huduma zao ni mbaya kwa ujumla.
Moja wapo nini? Ulikuwa unataka kusema?
Mojawapo mimi mwenyewe ni mfano hai.
Wewe ni mkunga?
Sio kwamba ni mkunga, ni
Ah, okay.
Musika.
mzazi.
Aha.
Yalinikuta kuna ujauzito ambao niliupata, ilikuwa ni 2000 kama na 2007 kitu kama hicho, 2008.
Naam.
Ule ujauzito mimi nilikaa muda mrefu bila kubeba ujauzito kwa sababu hapo katikati nikawa sina mwenzangu.
Sawa.
Unaona, mtoto wa kwanza nimemzaa, lakini hapo katikati nikawa sina mwenzangu. Nikampata mwenzangu, tukafunga ndoa haraka haraka nikapata ujauzito.
Haraka haraka.
Nikapata ujauzito.
Kwa uwezo wa Mungu huyo.
Baada ya kupata ule ujauzito sasa ikawa unalelewa. Nikawa na umuhimu wa nyonga, daktari anasema kwamba itakuwa labda ni kwa ajili ya kukaa muda mrefu, na nikawa kwenye magaina wale madokta ma specialist Temeke.
Ni muda mrefu. System magynecologist.
Tumeenda vizuri, imefikia wakati ambao sasa ni wakati ambao ni wa kufikia. Ilikuwa ni mwezi wa 8 unaenda wa 9 kama wiki 2 au 1. Nikajipeleka. Nikamwambia nasikia nyonga zinauma sana, unaona. Dokta yule gaina akawa amesafiri, lakini akawa reserve mwanamke. Akaniambia wewe inabidi ukakae odini, ukae kwa ajili ya uangalizi. Aidha upate kisu au unaweza ukajifungua kwa njia ya kawaida, tukuangalie, chochote kitawahi.
Ngoja kisu cha kumenya machungwa au kisu cha
Kisu bibi.
Operation.
Oho.
CC section wanakata.
Unaona?
Mimi nilikuwa najua sana nauliza kusudi.
Sasa baada ya kuwa nimepelekwa, nimepewa hivyo, nikajipeleka tena odini. Kufika odini, nafika kule wakapima pima wanavyojua, nikawakuta wa kiume na wa kike.
Wakunga.
Ehe, kama alivyosema kaka, kwa kweli wako mchanganyiko.
Aha. Aha.
Unaona? Basi nilipofika
Uliwajuaje kama ni wakunga? Wana vitambulisho wamevaa au wako kwenye wodi ya kina mama?
ni kutokana na huduma zao, vitambulisho vyao tu kwamba ni huduma zile za haraka haraka wanaweza kufanyia, unajua kabisa huyu amesoma, ni special kwa ajili ya mambo hayo.
Yeah.
Basi nilipofika kule wakawa wameniambia kwamba, walipopima pima wakaniambia rudi nyumbani. Nikamwambia sasa mnaniambia nirudi nyumbani? Nimeambiwa na dokta nije hapa. Gaina wangu wa mwanzo amesafiri, huyu amekuwa reserve. Nimeambiwa nikae hapa, nikae nisubirie. Nyinyi mnaniambia nirudi nyumbani, mimi uchungu siujui.
Kwa sababu mtoto wa kwanza nimezaa kwa operation. Kwa hiyo wamesema kwamba nikae kwa ajili ya uangalizi zaidi.
Naam.
Unaona? Wakaniambia wewe nenda, wewe ukajisikiliza ukafanye nini? Sikufichi kakangu, mimi nikarudi nyumbani.
Jisikilize.
Kurudi nyumbani dadako sijui mimi uchungu.
Yeah.
Imefika wakati sasa nimevunja sijui ndo wanaita chupa, mimi sielewi. Unaona, mwenzangu naye haelewi lolote. Nikawa nimeendelea kukaa. Nimeendelea kukaa. Kumbe maji yanavyoisha, mtoto anakufa.
Mama.
Nakuja kuamka asubuhi, mtoto hachezi tumboni. Mtoto hachezi tumboni, sijui kumbe yale maji yametoka kama muda wa siku 3. Mimi nipo tu nyumbani.
Kipindi cha uchungu umekata kabisa?
Sisiki uchungu dada.
Hajawahi hakuwahi mtoto wa kwanza alikuwa ni kwa sababu ya kisu ya.
Hakuna uchungu, kimya kimya.
Kwa hiyo ikaweje sasa mama?
Kimya kimya. Baadaye sasa mimi nilivyoona kiumbe changu sasa kichezi. Nilikuwa nimezoea asubuhi kupiga piga hivi tumbo. Hakichezi. Nikajipeleka hospitali ya jirani.
Mara ya tatu.
Ehe, ka dispensary. Kwenda kapima kapima kaona ili zali. Akaniambia bwana nenda, mtoto kaingia kwenye nyonga. Mimi nilichofanya kaenda kuchukua mambo yangu nikajinyosha zangu Temeke. Mwenzangu hayupo. Kufika kule pima pima vipimo vyote, akaniambia kweli mtoto amefia tumboni. Kwa hiyo hapa ni mawili. Madokta wote, magaina wote hawapo, sijui wako kwenye kikao wapi.
Wakuzalisha.
Wote.
Unaona wanavodai, wapo tu hawa ambao ni wakunga wazalishaji ambao si magaina. Unajua kuna mkunga na gaina ambaye sasa akishashindwa mkunga lazima aingilie huyu.
Gynecologist.
Nikasema basi mimi nimeokoka, nampenda Bwana Yesu.
Amina.
Nalitumia jina hilo. Nikajua tu sasa hapa zali la mentali. Nikamuita aliye juu nikamwambia Mungu wewe unajua. Sina jinsi. Nikajipeleka kuna kanisa fulani liko nyuma tu pale, nikaenda nikamwomba Mungu kwa jinsi ninavyojua mimi, nikajirudisha. Nilipojirudisha ndani ya dakika 5 uchungu kaanza. Ukaanza uchungu, kaanza uchungu, kaanza uchungu, kaanza uchungu. Kidogo hali kaendelea. Kaka yule mtoto kutoka haraka. Usiombe hicho kitu.
Hii historia inatatanisha kidogo kwa sababu na mimi ni mwanamke.
Yani maumivu ni makali. Hapo sasa hiyo sioni wa kunisaidia.
Ngoja, wakunga hawakuwepo. Sasa baada yetu
Wapo hawa wakunga wadogo wadogo sasa wote wananiangalia angalia sasa nadhani na wao upe wao umeishia hapo. Umeelewa? Ina maana angekuwepo yule gaina ambaye ndo ana uwezo wa juu, angeweza kusema hata nipeke haraka haraka kuna operation.
ikaweje kwa ufupi?
Unaona? Kwa ufupi mtoto akaja akatoka kwa muda wa saa 11 alfajiri kuanzia saa 9, no nilifika pale ilikuwa saa 6, uchungu umeanza kwenye saa 10, alafu kiumbe kinakuja kutoka 11 alfajiri. Maumivu yalikuwa ni makali.
6 mchana.
Alfajiri.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni masaa karibuni 10 na. Unaona? Basi hali ilikawa ni tete, ikawa ni maumivu ya tumbo ya tumbo ya tumbo. Baadaye ikawa tangu hapo kwa kweli sikupata ujauzito. Ikaja kuangaliwa kwamba ni kosa la madaktari, na maana ningeweza kuwashtaki. Umeelewa? Lakini kaona hata kama nikiwashtaki haitanisaidia.
Yeah.
Wakadai kwamba katika ile nguvu iliyokuwa inatumika kuna vitu vilikuja kupanda, vikaingia katika mirija, vikaweka kitu. Wakasema ukijitia tu kubeba ujauzito unaweza ukaondoka mpaka lile tatizo lipewe lifanyiwe solved after uingie kwenye hicho kitu. Kwa hiyo tayari wameniingiza kwenye janga ambalo ni la hatari. Kwa hiyo kwa ujumla,
Kwa hiyo wewe sasa, wewe unaona kuongeza wakunga mahospitalini kutapunguza vifo vya mama na watoto, au tuongeze idadi ya madaktari au wakunga wa jadi hata wale vijijini wafundishwe zaidi, kwa sababu vifo vinaendelea. Tufanyeje?
kwa kweli kote kote magaina waongezwe ambao ni maspecialist, wakunga wa mama waongezwe vijijini na hata mijini, wawe ni wengi, kwa sababu ina maana kama sikio wangekuwa ni wengi, mimi ningetafutiwa njia mbadala.
Kuna kipengele tunaita Zama Ndani, ambapo tunaingia ndani ya mada tunayojadili na kujaribu kuelewa hii swala kwa undani. Ni tulienda kumtembelea mama mmoja ambaye ni mkunga wa miaka zaidi ya 10 akiwa mtaalamu wa swala hili la kuzalisha. Tumsikie anasemaje kuhusu hii mada, afu turudi na kuongea na Watanzania.
Kazi ya mkunga ama midwife ni kumsaidia mama mjamzito katika kipindi cha mimba na katika kipindi cha uzazi mpaka kipindi cha wiki 6, kuhakikisha anapata chakula cha kutosha, mimba inakuwa vizuri, na wakati wa uzazi kusaidia kumpa moral support kwenye kujifungua, kuhakikisha anaendelea na uchungu vizuri, hapati complications mpaka anapokwenda kujifungua na mpaka wiki 6 za uzazi. Serikali inatakiwa iongeze jitihada pengine na vyuo vya kufundisha wakunga wengi ili isaidie kupunguza vifo vya kina mama na watoto, kwa sababu wakunga ni wachache na wanategemea zaidi ya wakunga wa jadi ambao hawana ujuzi wa kutosha. Pia unakuta mtu ameshasoma miaka 10, 20 iliyopita ana elimu ile ile ya miaka ile. Kutokana na changes tulizonazo, nadhani Wanatakiwa kupata refresher course na vitu kama hivyo. Wakunga unakuta ni wachache na wazazi ni wengi. Kwa hiyo mkunga hawezi kuzalisha wazazi wawili watatu kwa wakati mmoja. Kwa vyovyote vile lazima kuna mmoja aidha atapata shida, aidha mama au mtoto. Kwa hiyo tutakuta tunaongeza maternal mortality rate ama infant mortality rate. Kwa serikali ningeomba iongeze nguvu kwenye Wizara ya Afya, kwa maana ya kuongeza wauguzi wa wakunga wengi zaidi na kuwapa mafunzo wauguzi wakunga, lakini pia kuwapa wanafunzi wa mafunzo hawa wa mama wa traditional birth attendants wawe na utaalamu wa kuweza kugundua tatizo na kulifanyia kazi mapema ili hatimaye kupunguza hivyo vifo vya wamama wajawazito na watoto. Lakini kwa upande mwingine, hata wakina mama wajawazito wanatakiwa wa attend clinic mapema wanapokuwa wajawazito. Ni rahisi kugundulika matatizo wanapokuwa clinic kuliko anakaa nyumbani mpaka anafikia kujifungua. Si rahisi wale wataalamu kugundua mara moja.
Tumetoka kumsikia dada Mariam Karata kwenye Zama Ndani ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uzazi na ni mkunga pia zaidi ya miaka 10 bibi.
Lakini binafsi.
Ama binafsi.
Yeah.
Sijui anafanya kwenye hospitali binafsi ndio. Yeah. Kwa hiyo ametueleza masuala haya na kuweza kuwaelewa. Lakini mimi nataka kuangalia kwa Watanzania, wakunga wa jadi na wakunga hawa wa kisasa wa hospitali, wapi wangapi bora zaidi?
Bora zaidi.
Mi nahisi wakunga ndo wazuri zaidi kuliko wakunga wa jadi.
Wakunga wa kisasa wa hospitali hawa.
Ya, ndo wazuri zaidi kuliko wakunga wa jadi kwa sababu wakunga wa jadi wale hawajasomea, ila nahisi hawa wakunga wa hospitalini kidogo wame specialist hiyo kitu. Ya.
Hii ni tatizo wakunga, au ukisikia umesikia ndugu akisema au mtu amepoteza mtoto kwa sababu wauguzi hawakuwepo, wakunga kumzalisha hawakuwepo. Hiyo elezea kidogo hapo.
Mimi nahisi kuongezwa kwa wakunga inaweza ikawa inasaidia kwa upande mwingine au haitosaidia kutokana na wazazi wenyewe kutokupewa motisha ya kwenda kliniki.
Naam.
Yeah. Inaweza ikasemekana kwamba mzazi ana ile hali ya kujipeleka kliniki kwa muda mwafaka ili kujua tatizo lake lipoje kama dada alivyoelezea pale.
Hili swala kwa wanaume sisi tunalichukulia au ni masuala ya mama tu wakunga, mimi sihusiki, mjue au mjali? Au je, wanaume akianza kufuatilia mkunga toka mwezi wa 7, unajua kabisa kama ni mama fulani yule ndo atajifungua, atasaidia mke wako kujifungua, tunafuatilia.
Wastani Tanzania elimu hiyo ngumu sana. Hakuna mwanamume anayemfuatilia mkewe katika swala, ni wachache sana.
Shusha watu alafu mada endelee. Tumerudi kipindi Minibuzz, wote wameshuka. Mada hewani, je, kuongeza idadi ya wakunga hospitalini tusaidia kupunguza vifo vya mama na watoto? Wazungu maneno naita infant mortality rate na maternal mortality rate itashuka. Maternal, jifunze Kiingereza kidogo, maternal ni vifo vya mama, infant ni vifo vya watoto. Je, tunaweza kupunguza hizi ratios kwa kuongeza idadi ya wakunga?
Bila shaka ni wachache kulingana na sehemu zote za ajira za serikali.
Yeah.
Kwa kweli uwiano unaonyesha kwamba tuna uhitaji mkubwa kuliko kiasi kinaweza kutosheleza kupata huduma.